Mwenzetu ulikuwa wapi?
Ah, nienda shop hapo mara moja.
Sasa mbona umeondoka bila kuaga?
Sasa si unaenda dukani hapo.
Dukani hivyo. Hujui kama wewe ni mume wa mtu kweli? Unatoka hivyo. Usi kama umetoka uchi kweli. Eh? Hivi unaenda dukani hivi. Kwa mwenyewe unajiona chikibobu ili watu wakuone. Si ndo maana yake? Au wewe hicho kifua chako unamlingishia nani kwa barabarani? Umeshindwa hata kuchukua shati ukaenda mpaka utoke hivyo uchi, cheki hicho kipensi, mapaja yote umeacha wazi, kifua umekiacha wazi. Eh? Kweli? Mimi nikitoka hivyo utakubali? Wewe mwenyewe umeniambia niache kuvaa uchi na nimeacha. Wewe unaanza. Mimi nikivaa hivyo wewe utakubali? Tukubaliana kabisa ili nisionekane mimi mkorofi. Maana yake siku zote mimi naonekana mimi mkorofi. Wewe utakubali? Ili tusiwe tunapigizana kelele. Kwanza umetoka hata hujaaga. Naona mlango uko wazi, nataka uone huyu mtu yuko wapi? Hata sikuoni. Ndio nakuona hapa umejikalisha. Umetoka uchi uko barabarani. Maana yake ni
Lakini mimi si mtoto wa kiume.
au mimi niseme nionekane mimi mkorofi au mimi naongea sana?
Zama, mimi mtoto wa kiume. Sasa mtoto wa kiume anaweza akawa na uchi mpaka sehemu. Wewe ukivaa hivi, si ukivaaje, sio ni makosa. Lakini mimi hapa, mimi sina uwezo wa kutamanisha mtu eti nikiwa nimevaa hivi. Eh? Sasa mimi hapa namtamanisha mtu, namtamanisha kitu gani? Tofauti na wewe mtoto wa kike. Wewe mtoto wa kike kila kiungo chako mwilini ni kibaya kukionyesha. Ah, mimi hapa na tatizo gani?
Sipendi utembee hivyo. Wewe ni mume wa mtu. Sio chekibobu, sio blazameni, sio single boy. Mimi sipendi.
Yaani kwa hiyo maana yake unataka kuniambia kwamba mtu kama akioa ndio basi anatakiwa avae makanzu, anatakiwa avae sio nini, anatakiwa avae nini?
Sio lazima hapo. Kwa nini usingevaa shati ukavaa traki? Si nguo zile pale zote ziko ndani.
Zama, dukani hapa tu hadi hapo.
Sasa ndio uende kifua wazi. Kwa nini uende kifua wazi? Yaani mimi ninachogomba sawa, hicho kichupi sawa, hicho kipensi sawa. Kwa nini uende kifua wazi?
Ah,
Kwa nini uende kifua wazi? Wewe utakubali mimi niende kifua wazi kama wewe mwenyewe unavyonikataza na wewe mwenyewe hivyo hivyo.
mimi nilichokuwa sikia. Mimi nilichokuwa nimewaza ni Zama. Mimi nilichokuwa nimewaza, subiri.
Usichokipenda wewe usimfanyie mwenzio, usichokipenda wewe usimfanyie mwenzio.
Sawa, sawa, sawa. Ila mimi hapa dukani ni hapo. Nikasema naenda tu kuchukua vocha mara moja narudi. Nimeenda huko.
Hiyo hiyo mara moja ilibidi uchukue shati, unaenda unarudi. Basi hata usingefunga kifungo, ungechukua tu ungejistiri huku kwa pembeni, ungeenda mara moja na ukarudi, mpaka uende hivyo kifua wazi kweli. Kila mtu aone kifua cha mume wangu, mtaa mzima huku kote waone kifua cha mume wake yule pale. Manake ni akianza kukutamani, nianze kugombana na majirani, tuanze sasa kurogana na watu, nianze kupigwa majuju, nyumba nione chungu, niondoke, si ndo manake? Manake chanzo inakuwaga ni nyinyi nyinyi wanaume. Umebadilika, kumbe tunatupiwa mijini huko barabarani kwa sababu ya nyinyi nyinyi bila kujua. Mimi sipendi. Yaani sipendi, na umenikwaza, umenikwaza na nimechukia.
Kile dukani ni nyumba tu kadhaa hapa. Ingekuwa labda nimeenda sokoni huko, nimeenda wapi, ingekuwa nimeenda mbali. Kwa hiyo mtu mtoke hapo na joto lote hili.
Kwa kuchukua shati pia umeona shida.
Tatizo angalia hali ya hewa, jua linawaka, joto kali, nivae tena mashati, sio nivae nini, nivae suit track.
Sasa ungejitundika tu bila kufunga shati. Kwani tatizo liko wapi? Unaungua? Kwani ungevaa shati ungekuwa unaungua? Sawa, ungevaa shati ungekuwa unaungua? Labda nijibu hivyo. Au useme una mapele au una majipu. Si ungeniambia mimi haya jitandie, nenda dukani mara moja kaniletee hichi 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 kama unajisikia joto. Feni ndani hamna, umeme si upo? Tumetoka kulipa jana tu zamu yetu ya umeme tumelipa. Umeme upo, bwelele humu. Maana yake nini?
Ah, kwa hiyo sasa manake hapo kwa mfano ndio hizi nguo, kwa hiyo sitakiwi niwe nazo.
Ukivaa ndani
Sasa nivae ndani kipenzi hiki cha jinzi kigumu hivi, nivae ndani kinanisaidia kitu gani?
umeshindwa kuvaa shati. Kwani singlet ina shida gani? Lakini sio kutembea barabarani, sio sawa. Wewe ni mume wa mtu, sio maadili mazuri, yani sio vizuri. Kifua chako ni mali yangu mimi. Napaswa kukiona mimi kama wewe mwenyewe kwa maumbile yangu, maungo yangu, unapaswa kuona wewe tu kama mume wangu. Mimi sipendi. Sipendi kabisa.
Kwa hiyo sasa ndo nakuwa kwa mfano kama nimeoa manake ndo nakuwa sipendezi tena. Sipendezi tena, mimi mtu wa makanzu, mtu wa makoti, mtu wa masuruali ya vitambaa.
Kwani kupendeza umekatazwa kupendeza?
Sasa mtu hata kutoka casual hivi kwenda dukani hapa nake si tatizo.
Kajo gani umekaa uchi kifua wazi hicho hicho kajo gani?
Natakiwa nijifunze.
Kajo gani?
Kwa sababu si nimevaa kofia, sasa wewe uchi na mtu nimejistiri nimevaa kofia. Nimevaa uchi uchi.
Kofia si umevaa kichwani huku unamuonyesha nani huku unamuonyesha nani?
Sasa huku haya mtu anatamani, haya mtu anatamani mkono, anatamani nini?
Cheki umetoka kifua wazi kama hivi. Hivyo unajua binadamu wewe? Au wewe unaongea tu kwa sababu wewe? Wewe unajua binadamu?
Sababu hapo sasa kufanya ujue mimi nisikukele. Nisikukele kwa sababu mimi nimeona ushaanza kuwa na process ndefu. Ushaanza kuwa na process ndefu, sasa mambo yasiwe mengi. Kabla hatujafunga ndoa, kabla hatujazaa watoto. Yaani bora tu niwe na wewe uniambie ukweli kwamba yani mimi nikikuoa wewe ndo basi tena kupendeza, ili nijue nafanyaje. Kwa sababu nishaanza kuona una milolongo mirefu, afu isije ikawa mateso huko mbele. Kaanza kuvalishwa makanzu, nikaanza kuvalishwa makoti, nisijiachie. Umeona na mimi labda naenda mambo mengi na nini na nini, wewe sijui hata nifanyeje, sijui yani hata nifanyeje, kwa sababu naona ushaanza kunitisha hapa. Sababu inaonekana hapa nikikuoa tu moja kwa moja basi shaanza kuishi kwa masharti sasa. Kama mtu nimetoka kwa kama nimeoa mganga.
Sijui mwenyewe umeonaje. Yaani unaona mimi yaani chochote kila ninachokisema wewe kwako hakiko sawa. Kila ninachokisema mimi kwako wewe hakiko sawa.
Sio hakiko sawa. Yaani naona mambo yanakuwa mengi, masharti mengi.
Sasa mambo mengi gani wewe mwenyewe unaona sawa?
Kwa kama mimi ningekuwa yani kama ningekuwa labda sijui nikivaa hivi sijui watu wananitaka sio wanafanyaje, ningekuwa na wewe?
Mimi nitajuaje huko ulipotoka hata kama ndo umemwomba mtu namba ya simu au mtu kakuomba namba ya simu, mimi nitajuaje?
Haya ninge. Kwani kipindi niko peke yangu kabla sijawa na wewe nilikuwa sivai hivi? Mbona hamna mtu aliyekuwa analeta masuala ya kunitaka mpaka nimekuja kuwa na wewe?
Nitakuwa na uhakika gani tunakuwa wote? Mimi nitajuaje?
Sasa si ningekuwa na watu wengi nisingekuwa na wewe ndani. Sasa kwa nini nimekuwa na wewe ndani? Nimekuwa na wewe ndani kwa sababu sijamuona mtu wa kuwa naye, nimeamua wewe kuwa na wewe ndani. Sasa mbona unaanza kuniletea mambo ya masharti sasa? Masharti mtu singende yangu nimenunua nisiivae kwa kujiachia, nianze kuifunika funika. Singende yenyewe nyeusi. Wewe ushakuwa singende nyeusi mtu anavalia nguo juu. Singende nyeusi ina joto. Nije kuvaa tena na nguo juu nzito. Naishi vipi mimi? Naishi vipi? Eh? Jua kali lote hili. Dar es Salaam jua hivi. Joto hili. Naenda dukani pale nyumba ya 5 6 tu hapo. Tayari. Hapa sijakuoa. Hauna hata mtoto hapo. Ukianza kuwa na mtoto hapo, ukianza kunikia nimekuoa hapo.
Ah, mimi sipendi bana.
Siekaeka hizo. Yaani nitaanza kuambiwa hata ndala sendo nisivae, niwe navaa laba sasa nisionyeshe vidole.
Mimi sipendi, mimi kutoka hivyo mimi naona wivu bana. Si imeisha au?